Habari za leo, namshukuru Mungu kwa Jumamosi njema ya baraka. Leo ni tarehe 6 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema ukweli kuhusu adui yetu. Mstari wa ufunguzi unatoka waraka wa kwanza wa Petro 5:8 inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna mitazamo na dhana nyingi kuhusu shetani adui yetu, lakini ni neno la Mungu pekee ndilo hufunua utambulisho wake halisi. Biblia ndio kitabu chenye mamlaka zaidi ya vyote kuhusiana na kweli za kiroho. Kwa kupitia Biblia, Mungu anafunua alikoanzia Ibilisi, jinsi alivyo na utendaji kazi wake. Pasipokuwa na maarifa haya, watu hutembea katika ujinga, lakini ukiwa na maarifa haya unatembea katika nuru, ufahamu na utawala. Kama unaamini katika Mungu, ni lazima pia uamini kile alichosema. Mungu huyu huyu aliyejifunua kwetu katika maandiko pia anatuambia waziwazi kwamba Ibilisi yupo. Hivyo basi, kataa kuwa shetani. Hivyo basi, kukataa kuwa shetani yupo ni kukataa ushuhuda wake Mungu mwenyewe. Maandiko hayasemi Ibilisi kuwa ni wazo la kufikirika. Maandiko yanamwonyesha kuwa ni kiumbe wa kiroho mwenye nafsi halisi. Tena Biblia pia inatuambia kuhusiana na mwanzo wake. Aliwahi kuwa malaika aliyekuja kumwasi Mungu na kuwa adui. Mtu anapopuuza uwepo wa shetani, mara nyingi hujikuta akishindwa kubaini tabia na njama zake za uovu za kujaribu kushawishi, kudanganya, kuua na kuharibu. Lakini maarifa ya neno yanakupa ufahamu, utambuzi, ujasiri na faida ya kuenenda kwa hekima na kiroho maishani. Inakuwezesha kuwa na maarifa na imani unayohitaji ili kutembea katika utawala endelevu juu ya shetani na wajumbe wake wa giza. Na mwisho mchungaji anasema, alisema Yesu katika Luka 10:19, tazama nimewapa amri juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya! Ndio unaye adui Ibilisi, lakini ni adui aliyeshindwa. Yuko chini ya miguu yako, hauko katika huruma yake. Ametiishwa kwenye mamlaka yako katika Kristo. Wewe ni mkuu kwake, kwa maana unazo nguvu na uweza wa kumtoa. Ukisoma Mathayo 10:8 na Marko 16:17. Tembea katika maarifa haya na utumie mamlaka yako katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba utafuatisha hii sala. Mpendwa Baba, ninashukuru kwa nuru ya neno lako yenye kunipa ufahamu juu ya kweli za kiroho. Ufahamu wangu umeangaziwa kupitia maandiko na ninatembea katika hekima, utambuzi na ushindi. Nina usikivu, nina mizizi katika kweli yako, nikidhihirisha mamlaka na utawala nilionao ndani ya Kristo juu ya shetani na ufalme wa giza. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.